Na mtazamaji wa Channel 10, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika ofisi za Africa Media Group ambapo ni makao makuu ya Channel 10, Magic FM, Channel 10 Plus pamoja na Classic FM, ambapo hivi sasa tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja. Hayo ndio mambo ambayo kwa hivi leo tutakuwa tuko nayo katika siku ya leo. Na nikwambie tu kwamba kwa upande wa matangazo haya kuna mengi ambayo tutarajie kuyafanya, lakini kubwa zaidi katika siku ya leo ni ugeni mkubwa ambao wenyewe itakuwa ni kuongoza shughuli hiyo moja kwa moja, ambayo ni shughuli ya uzinduzi wa jengo la Jitegemee, lakini vile vile na studio za Africa Media Group. Kumbuka yote haya yanafanyika ikiwa ni siku ya tatu ya ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika mkoa wa Dar es Salaam, ambayo tumeshuhudia akianza jana, ikiendelea leo na hatimaye kukamilika kesho hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na jana katika ziara yake tumeshuhudia akizindua miradi mikubwa jana, ambapo tulishuhudia akizindua daraja la juu la John Kijazi ambalo liko pale Ubungo, lakini vile vile akizindua kituo kikuu cha mabasi cha kimataifa kilichopo Mbezi Luis hapa Dar es Salaam. Lakini leo tukishuhudia kwamba atazindua basi jengo la Jitegemee Trading Company Limited lililopo katika barabara ya Lumumba hapa Dar es Salaam, lakini vile vile atazindua soko kuu la Kisutu. Hatimaye atazungumza na wananchi wa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na kesho ataendelea na ziara hiyo, ambapo kwa hivi leo tunapozungumza hivi sasa, hatua ya kwanza ataanza kwa kuzindua soko la Kisutu hapa Dar es Salaam, na ndipo ataungana na wageni waliofika katika viunga hivi kuzindua jengo hili la Jitegemee Trading Company Limited, ambapo hapo pamoja na jumuiya zingine ipo ofisi ya Africa Media Group Limited, kampuni ambayo inamiliki vyombo vya habari vya Channel 10, Channel 10 Plus, Magic FM pamoja na Classic FM, na shughuli moja ikiwa ni uzinduzi wa kituo wa jengo hilo, lakini vile vile na uzinduzi wa studio mpya za vyombo hivyo ambavyo nimekutajia. Kimsingi nikwambie tu kwamba kuelekea shughuli za uzinduzi wa studio hii pamoja na jengo, tayari viongozi mbalimbali wa chama na serikali wamekwisha kufika katika eneo hili kuhakikisha kwamba shughuli hiyo, na endapo mgeni rasmi akifika, shughuli inakwenda kuanza moja kwa moja. Hiyo ndio shughuli kubwa ambayo itafanyika katika siku ya leo. Nikwambie tu kwamba kwa upande wa ugeni ambao umefika hapa kwa kuongozwa na Chama cha Mapinduzi ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Bashiru Ali Kakurwa, ambaye yeye anaongoza viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa umoja wao wanaunda idara mbalimbali za chama hicho, lakini vile vile wengi wakiwa katika uongozi pia wa vyombo hivi vya habari vilivyo chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa upande wa serikali ni kueleze tu kwamba waziri mwenye dhamana ya mambo ya habari, utangazaji, yeye yuko hapa, si mwingine ni Waziri Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambaye naye yuko hapa, lakini pia akiwa ameambatana na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na si mwingine yeye ni Dr. Hassani Abbas, ambaye pia kwa nafasi yake pia ni msemaji mkuu wa serikali. Nikwambie tu kwamba shughuli nzima ambayo tunakwenda kuishuhudia hapa ni uzinduzi wa jengo hilo la Jitegemee Trading Company Limited, lakini vile vile jengo hilo ambalo pamoja na jumuiya zingine likiwa na studio za Africa Media Group ambazo ni za Channel 10, Channel 10 Plus, lakini vile vile kukiwa na Magic FM pamoja na Classic FM studio zake hizo. Mgeni wetu rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ataongoza uzinduzi wa matukio yote mawili hayo ambayo nimekwisha kukueleza. Lakini nikwambie tu kwamba eneo hili ambalo tulilopo hivi sasa ni eneo ambalo lina historia ndefu kama ambavyo vitabu vingi vimekuwa vikieleza vya historia, ambalo pia tukiwa tumeketi hapo kwamba kwanza hii ni barabara ya Lumumba. Barabara ya Lumumba ambalo katika historia ya ukombozi wa bara la Afrika, chama cha TANU, waanzilishi wa TANU, wanaharakati wa ukombozi wa bara la Afrika Utakumbuka kwamba kwa kutambua mchango wa mwanaharakati lakini vile vile na mpigania uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania, kutokana na urafiki ambao imekuwa nao na vyama vya ukombozi vya bara la Afrika, ndio maana barabara nyingi ukizitazama katika nchi yetu hii hususani mkoa wa Dar es Salaam zimekuwa na majina ya kuwatambua hao marafiki ambao akiwemo Patrice Emery Lumumba, ambapo ndipo jengo hili la Jitegemee lilipo.
Katika historia ya ukombozi wa bara la Afrika, chama cha TANU, waanzilishi wa TANU, wanaharakati wa ukombozi wa bara la Afrika. Utakumbuka kwamba kwa kutambua mchango harakati, lakini vile vile na mpigania uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Tanzania, kutokana na urafiki ambao imekuwa nao na vyama vya ukombozi vya bara la Afrika. Ndio maana barabara nyingi ukizitazama katika nchi yetu hii, hususan mkoa wa Dar es Salaam, zimekuwa na majina ya kuwatambua hao marafiki ambao akiwemo Patrice Emery Lumumba, ambapo ndipo jengo hili la Jitegemee lilipo.
Na kumbuka jengo hili ni la kihistoria kutokana na kwamba jengo hili lilikuwa lenyewe ni jengo la chama cha Tanganyika African National Union ambalo liko hapa, lakini vile vile likiwa ni hatua chache tu kutoka zilipo ofisi ndogo za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo pia ndipo kilipozaliwa chama cha TANU.
Na kumbuka jengo hili ni la kihistoria kutokana na jengo hili lilikuwa lenyewe ni jengo la chama cha Tanganyika African National Union ambalo liko hapa, lakini vile vile likiwa ni hatua chache tu kutoka zipo ofisi ndogo za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo pia ndipo kilipozaliwa chama cha TANU.
Kwa hiyo eneo hili tulilopo, pamoja na yote yatakayokwenda kutendeka, tupo katika eneo la kihistoria. Naam, tunaelezwa kuwa hili jengo ambalo linakwenda kuzinduliwa leo lina safari ndefu ya kihistoria ambalo pamoja na mambo mengi tumeelezwa kuwa limekuwa ni jengo ambalo lenyewe ilikuwa ni chuo kikuu ambacho chenyewe kimetoa viongozi walio wengi, kimetoa wanasheria walio wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika bara la Afrika, lakini Tanzania ikiwa imenufaika.
Kwa hiyo eneo hili tulilopo, pamoja na yote yanayokwenda kutendeka, tupo katika eneo la kihistoria na tunaelezwa kuwa hili jengo ambalo linakwenda kuzinduliwa leo lina safari ndefu ya kihistoria ambalo pamoja na mambo mengi tumeelezwa kuwa lilikuwa ni jengo ambalo lenyewe ilikuwa ni chuo kikuu ambacho chenyewe kimetoa viongozi walio wengi, kimetoa wanasheria walio wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi bara la Afrika, lakini Tanzania imenufaika.
Kuna mengi ambayo yamezungumzwa na ambayo pengine hayo ndio tunaona sasa kwamba pamoja na jumuiya zingine ambazo zitakwenda kuwepo hapa, pamoja na utashi wa Chama cha Mapinduzi kuliendeleza jengo hili, historia inakwenda kulibeba.
Kuna mengi ambayo yamezungumzwa na ambayo pengine hayo ndio tunaona sasa kwamba pamoja na jumuiya zingine ambazo zitakwenda kuwepo hapa, pamoja na utashi wa Chama cha Mapinduzi kuliendeleza jengo hili, historia inakwenda kulibeba.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzia hapa katika harakati za kuhakikisha kwamba elimu tunaweza kuipata, elimu ya juu, ambapo tunashuhudia Mwalimu Nyerere lilipokuja hilo wazo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia hapa, hususani kitivo cha sheria chenyewe nikiwa ni chuo ambacho kinafundisha
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzia hapa katika harakati za
Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais tayari amewasili katika eneo la Kisutu akiendelea na siku ya pili ya ziara yake katika mkoa wa Dar es Salaam.
wanasheria. Hilo ndilo kubwa ambalo tunalitarajia hapa, na kuna mengi ambayo tunalishuhudia hivi. Na pengine nikwambie tu kwamba wakati tunaendelea na matangazo
Jana alifanya kazi mbalimbali ikiwemo pamoja na kuzindua kituo kikuu cha mabasi cha Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi kwa leo Kisutu ni soko, weka jiwe la msingi, na baadaye atakuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili la Jitegemee na studio mpya za kisasa za Africa Media Group. Kama nilivyosema, wakati Mheshimiwa Rais anakuja anafika hapa, wote tutasimama, tutamkaribisha kwa makofi mengi sana, vifijo, nderemo na vigelegele. Itifaki ya mapokezi itaongozwa na Waziri wa Habari, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais atapokea taarifa fupi ya ukarabati wa jengo la Jitegemee na ujenzi wa studio za vyombo vya habari vya Africa Media Group Limited kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Dr. Bashiru Ali. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais atafungua jengo sasa lenyewe la Jitegemee, na kama mnavyoona pale kuna alama ile pamoja na vitambaa. Mheshimiwa Rais atazindua pale. Lakini cha muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais
Asante Mheshimiwa Rais anaona anaenda kukagua jengo hili kwa ndani, na sisi tuendelee
.
Jengo hili na sisi tuendelee kujua.
Uhuru Media Group, tunaomba msimame mtangulie huku, pamoja na meneja wa rasilimali watu na utawala wa Africa Media Group. Ninyi kwa sababu mtaingia ndani, naomba msogee. Nani wapokee viongozi? Atakapofika Mheshimiwa Rais wote nitawaomba tutasimama kwa heshima na taadhima. Naomba sasa viongozi na watendaji wote wa Africa Media Group kwa heshima na taadhima tusimame. Naomba tusimame. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasili sasa katika jengo hili la Jitegemee hapa Mnazi Mmoja, barabara ya Lumumba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasili. Tujiandae, tupige makofi mengi na idadi yetu tuliyopo, tupige makofi mengi tafadhali. Naam, Mheshimiwa Rais anapokewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na waziri wa habari Mheshimiwa Bashungwa. Makofi mengi jamani. Naam, anawapungia mkono. Naam, karibu. Asante. Asante, naomba viongozi tukae. Asante sana, naomba viongozi tukae. Shukrani. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Bashiru Ally, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, uongozi wa Africa Media Group, wajumbe wa bodi ya Uhuru Media Group na bodi ya Jitegemee, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo mbalimbali vya habari mliopo, watendaji wote wa Africa Media Group, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, hili unaloliona ndio jengo la Jitegemee ambamo pia kuna studio mpya za Africa Media Group. Kwa ridhaa yako, naomba sasa Mheshimiwa Rais upokee taarifa fupi ya ukarabati wa jengo la Jitegemee na ujenzi wa studio za vyombo vya Africa Media Group Limited kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Dr. Bashiru Ally. Katibu Mkuu, karibu.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli hoye! Jitegemee hoye! Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nichukue wasaa huu kwanza kukaribisha na kukushukuru pia kwa tukio hili, tukio ambalo ni la kihistoria katika chama chetu na nchi yetu. Kabla sijasema kwa ufupi sana kuhusu tunachofanya hapa, niombe kutambua kwa makundi baadhi ya watu ambao wako hapa wakishirikiana na wewe katika zoezi hili. Nianze na ndugu Christopher Gachuma. Huyu ndiye mwenyekiti wa kampuni ya Jitegemee ambayo ndiyo umehusika katika ukarabati wa jengo hili baada ya jengo hili kukaa kama gofu kwa miaka 16. Nimtambulishe pia mwenyekiti wa bodi ya Uhuru Media Group, kampuni ambayo ndiyo inayosimamia vyombo vya habari vya Channel 10, Magic FM, Channel 10 Plus na Classic FM, vyote ambavyo viko katika jengo hili na utaenda kuona studio zake mpya kutokana pia na maelekezo yako. Lakini pia hao viongozi wawili wana bodi ya Jitegemee, naomba msimame mlipo, mpunge mkono, mumsalimie Mheshimiwa Rais.
Wajumbe wa bodi ya Jitegemee, wajumbe wa bodi ya Uhuru Media Group wakiongozwa na mwenyekiti mwenza Abdalla Mabodi, naibu katibu mkuu Zanzibar. Lakini hapa pia tunaye makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Andagise. Tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam na katibu wake wa mkoa. Tunao wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, baadhi yao wachache wako hapa. Tunao wajumbe wa bodi ya wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Mama Anna Abdalla amepata udhuru, lakini wamewakilishwa na mzee Chiligati pamoja na Dr. Kondo, samahani. Tunao waneki pia na watumishi wa makampuni haya wote wasimame walipo, makampuni haya yote mawili, na wajumbe wa NEC kwa pamoja ambao wamefika hapa, pamoja na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambaye pia ni mkuu wa idara ya Suki Kana Rubinga. Tunaye ndugu Polepole ambaye ni mwenezi wetu yuko hapa, mheshimiwa mbunge. Tunao wadau wa habari ambao tunashirikiana nao, katibu mkuu wa habari, kampuni ya TTCL, shirika letu la TCRA, mkurugenzi wake namuona hapa, vyombo vya habari vya Azam na vyombo vingine vya habari ambavyo tunashirikiana navyo, wote wako hapa kushuhudia tukio hili. Baada ya utambulisho huo mfupi, niseme kwa ufupi sana Mheshimiwa Rais, hapa tulipo ni jengo lililojengwa na chama cha TANU mwaka 61. Chama cha TANU kilikuwa na ofisi zake pale Lumumba, ambapo ndiko ziliko ofisi zako wewe mwenyewe na wenye viti wenzako waliotangulia, lakini waliamua kujenga jengo la kisasa kuelekea katika kupata uhuru. Kama lilivyo ndivyo lilivyokuwa mwaka 61, na ni matokeo ya michango ya wanachama, sio ufadhili wa mtu yoyote. Na ndio maana wewe umeelekeza jengo hili tuliite Jitegemee. Lakini kabla hawajalitumia, uamuzi wa TANU ukawa kwamba kwa kuwa mkoloni hakujenga chuo kikuu Tanganyika, na kwa kuwa ingechukua muda kupata eneo na kuanzisha chuo kikuu cha Tanzania huru, Tanganyika huru, uamuzi wa TANU ukawa jengo lao jipya la kisasa wakipe chuo kikuu cha Dar es Salaam, lote waanzie hapa. Kwa hiyo chuo kikuu cha Dar es Salaam kilianzia hapa mwezi Desemba, mwezi Oktoba tarehe 25 mwaka 61, na wanafunzi 14 wa kitivo cha sheria. Picha yao utaiona hapo na wameweka nembo yao pale. Miaka 60 baada ya hapo, chuo kilichoanza na wanafunzi 14 na kitivo kimoja sasa kina hali kama nitakavyosema kwa muhtasari. Kinazo shule kuu 7 ikiwemo shule kuu ya sheria, kina ndaki au colleges 7, kina vyuo vikuu vishiriki 2 na taasisi 6 na wanafunzi 35,330 miaka 60 baada ya kuanzia hapa. Chuo hiki kilichoanza na programu moja ya sheria shahada ya kwanza kina programu 107 shahada ya kwanza na programu 253 shahada za juu. Wewe ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma pale na wengine wengi tulioko hapa.
Hiki chuo ndio kimezaa vyuo vingine vyote katika nchi yetu. Sasa walipojenga jengo hili wakakabidhi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sababu ilikuwa ni kwamba elimu ndiyo itakayokuwa chombo cha kuleta mapinduzi katika nchi yetu. Na TANU ilikuwa imeshazuiliwa na wakoloni kuchangisha pesa za kujenga chuo kikuu. Kwa hiyo mwaka 64, 61 ulikuwa ni mwaka wa kuanzisha chuo kikuu hapa, ili TANU sasa ifanye yale ambayo mkoloni aliwazuia kuyafanya. Wakafungua chuo cha Kivukoni cha chama mwaka huo huo na chuo cha polisi cha Kivukoni cha Kurasini. Kwa hiyo mwaka 61 ambapo ndio tumepata uhuru Desemba, nchi yetu ilianzisha kwa mpigo vyuo vitatu ambavyo mkoloni hakuvianzisha: Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo cha chama cha Kivukoni na chuo cha polisi cha Kurasini. Lakini baba wa taifa aliyekuwa anaongoza harakati hizi, yeye alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 1922, mwaka ambao chuo kikuu cha Makerere kilianzishwa na wakoloni. Nacho kilianza na wanafunzi 14 kama chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa sababu Tanganyika hakuwa na chuo kikuu, ilibidi baba wa taifa afate elimu Uganda Makerere. Kwa hiyo Mwalimu ni muhitimu wa chuo kikuu cha Makerere, akiwemo Benjamin Mkapa marehemu. Na kwa hiyo Mwalimu aliona moja ya mchango wake ni kuhakikisha kwamba kinajengwa chuo ambacho Watanzania watafuata elimu nje na wengine watapata elimu yao hapa. Na kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilichoanzia hapa mwaka huu kinatimiza miaka 60, Makerere inatimiza miaka 100. Sasa nije kwenye jengo hili. Hili jengo kwa bahati mbaya sana lilikaa miaka 16 likiwa kama gofu. Na kwa maelekezo yako ulielekeza jengo hili tulijenge, baada ya mpango wa kujenga jengo kubwa kuonekana unachelewa wakati historia ya nchi inaharibiwa. Kwa hiyo niwapongeze Jitegemee, hasa mwenyekiti, kwa kujenga jengo hili na kulikarabati kwa hali ya kisasa kwa gharama ya milioni 800 badala ya bajeti iliyokuwa imepangwa ya bilioni 2.5. Kwa hiyo msingi wa kujitegemea pia unajionyesha hata katika ukarabati wa jengo hili. Ili tutunze kumbukumbu, umetuelekeza sakafu za jengo hili tuzipe majina ya viongozi ambao watabaki kwenye kumbukumbu ya nchi yetu. Ukiacha hii floor ya chini, hii sakafu ya chini, sakafu ya juu ya kwanza imepewa jina la baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwa sababu nilizozitaja, shujaa wa elimu, shujaa wa siasa ya maendeleo katika nchi yetu. Sakafu ya pili inayofuata imepewa jina la Benjamin Mkapa, naye pia ana sifa za aina hiyo hiyo, na tumempoteza, tutaendelea kumkumbuka kupitia jina hilo. Sakafu ya tatu imepewa jina la Mama Anna Abdalla, ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza la wadhamini, chombo kinachosimamia mali za chama. Na kwa kweli baraza hili ndilo limesababisha hata Channel 10 ambayo ilikuwa imeporwa na watu ambao hawapendi kujenga taasisi, wanapenda kujenga matumbo yao, ilirejea chini ya uongozi wa Mama Anna Abdalla. Kwa hiyo kwa kumbukumbu hiyo na kwa funzo hilo la kulinda mali za chama, hiyo sakafu tumeipa jina la Mama Anna Abdalla kwa mwongozo wako. Na sakafu ya mwisho ya nne tumeitoa kwa Christopher Gachuma ambaye ni mwenyekiti wa kampuni yetu, ili naye akumbukwe kwa kazi aliyoifanya ya kurejesha heshima ya jengo hili ambayo ni jengo la kihistoria. Kwa hiyo mwenyekiti, tutakuomba utuzindulie, halafu baadaye utapita kwenye hizo studio ambazo wewe mwenyewe ulielekeza tununue vyombo vya kisasa, hasa baada ya kutembelea studio kwenye eneo la kupanga tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2019.
Miaka miwili baada ya hapo tumetekeleza agizo lako, utaziona studio ni za kisasa na watumishi wanafanya kazi katika mazingira ya kisasa. Kwa hiyo jengo hili pamoja na kwamba litakuwa la kibiashara, yatakuwa makao makuu ya kampuni ya Jitegemee, kampuni ya chama na kampuni ya vyombo vya habari ya Africa Media Group. Nakukaribisha sana Mheshimiwa Rais, uendelee na ratiba.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa taarifa fupi ya ukarabati. Na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kuzindua akiambatana na makofi mengi na vigelegele. Naam, makofi mengi na vigelegele. Jengo la Jitegemee limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyowataja wale wachache sita tu watakwenda kuambatana na Mheshimiwa Rais ndani, wengine tubakie. Naam, sasa Mheshimiwa anajiandaa kukata utepe. Kuna viongozi wanaitwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam anaitwa, Kana Lubinga anaitwa pia kushiriki kuja kukata utepe hapa. Mheshimiwa Gachuma, mwenyekiti wa bodi ya Jitegemee na mwenyekiti mwenza wa bodi ya Uhuru Media, yuko pale, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na meneja rasilimali watu. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda ndani kukagua jengo pamoja na kujionea mwenyewe studio za kisasa kabisa za kampuni Africa Media Group. Wengine wote tuwe watulivu tukisubiri huku nje. Asanteni sana.
Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuja rasmi kutuzindulia studio yetu ya kisasa kabisa, ambapo kwa kweli kwa karne hii unaweza ukaifananisha duniani kote, tunaweza kupambana nao. Karibu sana Mheshimiwa Rais na karibu sana katika redio yetu Magic FM.
Na wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Salumu Mkambala.
Ah, Salum Kambala. Na wewe?
Samira Kiango.
Ehe, na wewe?
Naitwa Nelson Mrembo, Mheshimiwa Rais.
Safi sana. Magic FM oye.
Oye.
CCM oye.
Oye.
Asante
Asante sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Gachuma. Ninyi ndio mafundi mitambo. Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Emilia Sana.
Na wewe?
Naitwa Alfred Matayo Ndio.
Ndugu mwenyekiti, tunaelekea katika studio ya Channel 10.
Aha.
Ndugu mwenyekiti, tunaelekea katika studio ya Channel 10. Katika studio hii tutaweza kufanya uzinduzi kwa niaba ya studio zetu zote nne.
Katika studio hii tutaweza kufanya uzinduzi kwa niaba ya
Channel 10 Plus, Magic FM, Classic FM na Channel 10 yenyewe.
Channel 10 Plus, Magic FM, Classic FM na Channel 10 yenyewe.
Endelea tu kueleza. Yuko wapi?
Ndugu mwenyekiti, karibu sana kampuni ya Africa Media Group. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Africa Media Group ndugu Jafari Mohamed Aniu,
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Africa Media Group ndugu Jafari Mohamed,
kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa kampuni ya Africa Media Group tunakukaribisha sana katika studio yetu ya Channel 10.
kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa kampuni ya Africa Media Group tunakukaribisha sana katika studio yetu ya Channel 10.
Tukio litakalofanyika hapa ni uzinduzi wa studio zetu zote nne, studio ya Channel 10, studio ya Channel 10 Plus, studio ya Classic FM na studio ya Magic FM.
Tukio litakalofanyika hapa ni uzinduzi.
Lakini pia baada ya kuzindua, ikikupendeza, tutakuomba uweze kuzungumza na wafanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group, Jitegemee Trading Company Limited, wageni waalikwa na Watanzania ambao wanakutazama kupitia runinga zetu na redio zetu. Karibu sana. Zoezi letu utabonyeza kitufe litakaloashiria uzinduzi wa studio hizi. Karibu sana.
Nabonyeza.
Kitufe cha space bar. Karibu.
Nimeshabonyeza.
Ndio.
Hongereni sana. Kwa hiyo sasa
Bado. Bado.
3,
bado mbona
Ndio.
2, 1. Channel 10. Channel 10 Plus. Magic FM.
Classic FM.
Akitaka kubonyeza muziki, akitaka muziki kwa mfano kupiga muziki.
Akitaka muziki, kuna chumba hapa jirani kinaitwa control room, kunakuwa na wataalamu kwa ajili ya huduma hiyo.
Kwa hiyo nikitaka muziki wangu hapo naweza kupiga?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Nina yuko wapi?
Kwanza naomba ukae chini alafu vute pumzi.
Na utapigwa hapo?
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Hapa ananisikia?
Ndio.
Mimi nataka muziki mmoja. Nafikiri umepigwa na nani hii? Profesa J. Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri. Akasema nazungumza na wewe. Je, unaitwaje huo?
Profesa J.
Nafikiri ni huo. Sasa mbona
Naendesha kipindi chetu cha Baragumu kinachoruka asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi.
Channel 10 Plus.
Chumba hiki ni kwa ajili ya control room, kucontrol vitu ambavyo vinatokea katika studio.
Jamani, habari za kazi? Wewe unaitwa nani? Zungumza kwa sauti. Omari, na wewe? Mbanda, na wewe? Isa Didi, na wewe? Na wewe? Hongereni sana, mnafanya kazi. Asante sana. Mungu awajalie sana. Channel 10. Sawa.
Tunaelekea katika chumba cha urushaji wa matangazo, watu tunaita kwa kifupi TX. Chumba hiki ndicho ambacho kinatumika kurusha matangazo. Ndugu mwenyekiti, chumba hiki ndicho ambacho kinatumika kurusha matangazo
Yanaonekana kwa upande wa televisheni zetu.
Jambo,
Yanaonekana kwa upande wa televisheni zetu.
Ujambo, hamjambo jamani? Na wewe? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Baraka George Mkisi.
Mkisi, na wewe?
Naitwa Juliet Gabagana.
Na wewe? Hongereni sana.
Karibu sana.
Mambo yanaendaje?
Tunashukuru mambo yanaenda vizuri.
Yamebadilika sasa.
Yamebadilika tofauti na kule.
Tofauti na kule
Tunashukuru kwa ahadi yako mheshimiwa.
Mungu awajalie sana.
Asante sana.
Mko juu sana sasa.
Asante sana. Karibu sana.
Nawashukuru sana. Waziri, vipi baba? Nawashukuru sana.
Ndugu mwenyekiti, hii ni eneo la power.
Ndio.
Tunazalisha umeme kwa ajili ya matumizi yetu na hapa ni kwa ajili ya seva.
Hapa kuna sehemu. Hamjambo? Marhaba.
Karibu sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Agustino Mganga.
Mganga, eh?
Ndio, hiki ni chumba cha satellite.
Ndio.
Hapa ndipo matangazo yetu yote yanakuwa satellite.
Ndio.
Channel 10 Plus, Channel 10, Magic FM, Classic FM zote zinapita hapa kabla hazijakwenda kwa watazamaji kwa ujumla.
Na wewe ndio una control.
Ndio, na mimi hapa ndio na control kwa sasa, na hivyo unavyoviona vyombo hapo juu ndio ambavyo viko nyumbani kwa watazamaji.
Safi sana mganga.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, Mungu awajalie sana.
Shukuru kwa ahadi yako umetekeleza, na sasa maisha ni mazuri, mazingira ya kazi kama unavyoona yameboreka.
Tutaboresha zaidi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Chumba kinachofuata ni chumba maalum kwa ajili ya kurekodi sauti,
Tutakwenda kuzungumzia kwenye mkutano. Ehe, unaendeleaje? Ndio. Hiki ni chumba kwa ajili ya kurekodi sauti.
Hii kwa ajili ya kurekodi sauti wale walionao ripoti, lakini pamoja kuna stinja chingo pamoja na kabla habari haijaruka zinatoka sauti hapa, afu tunazituma kule juu kwa ajili ya kueditiwa kwa ajili ya kuruka kwa ajili ya habari.
Sauti za wakina nani sasa? Hongera sana.
Ndio, nashukuru.
Hongereni sana.
Karibu sana.
na chumba hiki ni meeting room kwa ajili ya watumishi wa Radio Magic FM.
Aha. Basi nashukuru sana.
Chumba kinachofuata ni maalum kwa ajili ya vijana wa Classic.
Mheshimiwa Katibu, asante sana kwa kufanya ukarabati. Naibu Katibu Mkuu, asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Asante sana. Hongereni sana.
Kampuni ya Africa Media Group. Tumpigie makofi mengi, tumpigie makofi mengi sana.
Alisema nimpe hii. Alisema tunaenda mbona hii sasa? Weza.
Na kusalimia. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, karibu umkaribishe Mheshimiwa Rais aweze kusalimia watendaji na wafanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuzindulia ofisi zetu na jengo letu kwa nia ya kuimarisha historia ya nchi yetu. Sasa nikukaribishe utumie wasaa mfupi kusalimia na kusema neno kwa waliohudhuria wakiwemo watumishi wa kampuni zetu mbili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Ndugu zangu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa bodi zote mbalimbali zilizoko hapa, mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, makatibu wakuu na ndugu zangu watumishi wote mlioko hapa. Sina maneno mengi, lakini nimefurahi sana kupewa nafasi ya kuja kufungua jengo hili, jengo zuri. Ninawapongeza sana walioshiriki katika kufanya ukarabati wa jengo hili wakiongozwa na Mzee Gachuma. Na katika taarifa ambazo zimetolewa hapa, jengo hili lilikuwa likarabatiwe kwa bilioni 2 point something, limekarabatiwa kwa fedha nafikiri milioni 700 na kitu. Huu ni ushujaa, asanteni sana, asanteni sana. Lakini nimefurahi sana kuona TV zetu Channel 10, Channel 10 Plus, Magic na kadhalika. Vyombo hivi vilikuwa ni vyombo vya Chama cha Mapinduzi, lakini palijitokeza hapa katikati, kwa mfano Channel 10 ikachukuliwa ikawa mali ya watu wengine, tulinyang'anywa na kudhulumiwa. Na ndio maana mimi namshukuru sana Mheshimiwa Bashiru, nilipounda tume ya kuchunguza mali za Chama cha Mapinduzi, akaenda akaligundua hili na tukairudisha Channel 10 ikawa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mnaona mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani ufisadi ulikuwa umeota mizizi. Hata vyombo vya Chama cha Mapinduzi vilikuwa vinapotea bila hesabu. Kwa hiyo mimi niwapongeze bodi wote, niwapongeze wafanyakazi. Mmefanya katika kipindi kigumu, lakini mmevumilia. Na kwa kweli ninapofungua Channel 10, Channel 10 Plus, Magic FM na Classic, ninaona mambo mazuri sana. Mumeijenga historia ya Tanzania kama alivyoeleza katibu mkuu. Hapa ndio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoanzishwa. Baba wa Taifa aliamua chuo kikuu cha kwanza Tanzania kianzishwe hapa. Kwa hiyo hapa pana historia ya pekee, lakini inawezekana Watanzania wengi hawalijui hili, na ndiyo maana nimekuwa nikisisitiza sana swala la kuzingatia historia ya nchi yetu. Mimi nimesoma hesabu na nimesoma sayansi. Ninajua ukisema x kujumlisha na x unapata 2x. X ni nini? Lakini ningeambiwa historia ilianza tarehe hii, inajengeka na uzalendo unajengeka ndani ya Watanzania. Kwa hiyo historia Ndicho chombo, ndio somo pekee linalojenga uzalendo kwa nchi yoyote. Nchi inapokosa historia yake imepotea, na hiki ndicho tumepungukiwa Watanzania. Tukafikiri ukichukua masomo tu ya sayansi, siyadharau masomo ya sayansi, lakini ni lazima tujue historia yetu, na historia yetu ndiyo inajenga uzalendo wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana na nimeshukuru sana Mheshimiwa Vice Chancellor wa Chuo Kikuu huko hapa. Sasa Watanzania watakuwa wanafaidi na kulielewa nini maana ya jengo hili. Kwa miaka 16 jengo hili lilikuwa limeshakuwa gofu na inawezekana baadaye lingeuzwa. Tukasema hapana. Sasa jengo hili linatumika kutengeneza ajira. Mawazo mazuri ya baba wa taifa yataendelea kubaki hapa. Historia ya Tanzania itaendelea kuandikwa katika jengo hili. Niwaombe ndugu zangu wafanyakazi, tuendelee kushikamana. Tuendelee kutoa taarifa kwa Watanzania. Tuendelee kuwa wamoja. Tuendelee kujenga uzalendo wa nchi yetu. Ninajua changamoto zipo, lakini nataka kuwahakikishia ndugu wafanyakazi wa redio hizi mbili pamoja na TV, nitazibeba hizo changamoto, tujue namna gani tunaweza tukazitatua. Mwanzo ni mgumu, lakini nafikiri tunaenda vizuri. Lakini hata TV hizi ukiangalia sasa hivi mambo mazuri sana. Mmeboresha mambo mengi. Kumbe kuwa na jengo jipya nalo mambo yanakuwa mapya mengi. Hongereni sana. Kwa ndugu zangu wana CCM na wajumbe, endeleeni kushikamana katika kuiongoza nchi. Ninyi ndio usukani wa nchi hii. Ninyi ndio kioo cha nchi hii. Mumefanya makubwa. Mumefanya mabadiliko makubwa. Lakini Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu mmeiandika historia ya kweli iliyokuwa imeanza kupotea. Mmefanya yaliyo mema. Na mimi niendelee tu kuwapongeza na kuwashukuru, na kwa sababu tuna kikao kingine kule, mengine tutakwenda kuyazungumzia kule. Lakini ninashukuru sana kwa heshima hii kubwa, na nashukuru sana Mheshimiwa Gachuma pamoja na bodi yako kwa jinsi mlivyosimama imara na kukarabati na kufanikisha haya mambo. Nashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninawashukuru wajumbe wa NEC na wajumbe wengine mbalimbali wa bodi kwa jinsi ambavyo mmesimamia na kuhakikisha kwamba historia ya Chama cha Mapinduzi haipotei. Nakushukuru Katibu Mkuu. Unajua wewe sio mwanasiasa mzuri mzuri sana. Wakati ulipokuwa ukiyapata haya madudu yaliyokuwa yamefanywa na Chama cha Mapinduzi, wengi walianza kusema huyu si mwana CCM mzuri. Wako wengine walikuita kafu, na mimi nikasema nataka kafu wa namna hii ndani ya CCM, ili kusudi ayapoe haya madhambi yaliyokuwa yamerundikana humu. Umetimiza wajibu wako. Leo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, endelea kusimamia mali za CCM. Na kwa viongozi wengine katika maeneo mbalimbali, tusimamie uadilifu kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Sasa naomba mniruhusu niende kwenye mkutano pale, mengine tutayazungumza tena. Lakini nataka nitoe ahadi kwa wafanyakazi wote wa redio pamoja na TV. Niko pamoja na ninyi. Ninafahamu mna madeni yenu, mnadai taasisi mbalimbali karibu milioni 800. Nataka hizo mzifuatilie, fedha hizo zipatikane. Ninafahamu na wao pia wana madai yao. Naomba mwanze kuyashughulikia. Hiki chama ni chama kikubwa. CCM haiwezi kaishi kwa madeni tena ya wafanyakazi wanaofanya kazi nzuri. Mimi ninajua tumeanza vizuri, tutafika vizuri na tunaendelea vizuri. Ndugu zangu, asanteni sana. Mungu akibariki vituo vyote ambavyo nimevifungua leo. Mungu ibariki CCM. Mungu awabariki wa Tanzania.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame na tupige makofi mengi sana. Africa Media Group oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Makofi mengi na vigelegele. Ana na viongozi pamoja na watendaji. Na sasa Mheshimiwa Rais anaelekea eneo la Mnazi Mmoja ambako ndiko kuna mkutano kule, atazungumza na wana Dar es Salaam, atazungumza na taifa kwa ujumla. Asanteni sana wengine wote, twendeni sasa tukajumuike na Mheshimiwa Rais. Wale wenye majukumu wataendelea na majukumu. Asanteni sana.
Matangazo ya moja kwa moja kutoka ofisi za Africa Media Group, Channel 10, Channel 10, Channel 10 Plus, Classic FM na Magic FM, baada ya uzinduzi wa jengo la Jitegemee Trading Company Limited pamoja na uzinduzi wa ofisi za Africa Media Group ambazo zina vituo Channel 10 Plus pamoja na Magic FM ambazo uzinduzi huo umekamilika na Rais anaondoka maeneo haya akielekea katika mkutano ukiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku tatu katika mkoa wa Dar es Salaam. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo unaweza kusema kwamba lilikuwa linafanyika hapa. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba uzinduzi huo ambao umefanyika hapa moja kwa moja kuonyesha basi safari ile ambayo ni mpya ambayo inaendelea ya chombo ambacho 10 Channel 10 Plus. Kuna mengi kumbuka yanafanyika siku ya pili Mheshimiwa akiwa tayari ameacha furaha kwa upande wa wafanyakazi Magic FM pamoja na Classic FM, ambavyo vyombo ambavyo kwa pamoja vinaunda kampuni ya Africa Media Group Limited, ambayo tumeshuhudia jengo hili ambalo za vyombo hivyo vya habari zipo humo na studio mpya. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameongoza zoezi hilo limefanyika. Nikwambie tu kwamba historia hii imeendelea kuandikwa, na pengine tuseme tu kwamba Africa Media Group pamoja na taasisi zingine au jumuiya zingine ambazo zipo katika jengo hili la Jitegemee, jengo lenye historia, basi zimeingia katika historia ndefu ambayo inapatikana katika jengo hili ambalo moja kwa moja ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli kwenda kujiunga na mkutano mwingine ambao unaendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo atazungumza kazi kwa mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni baada ya kukamilisha matukio makubwa mawili katika ziara yake ambayo imefanyika. Na nikwambie tu kwamba hawa wanaoondoka hapa ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki zoezi hilo wakishuhudia wakiwa wameungana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye yeye ndiye ameongoza zoezi hili, akiwa ameongoza basi viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na chama ambao wote kwa pamoja wamefika hapa, ambapo kwa upande wa serikali pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni waziri anayehusika ya Mheshimiwa ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambaye naweza nikakwambia tu kwamba kuna namna ya kipekee ambayo imeshuhudiwa hapa, akiwa ni miongoni mwa watu ambao wao wameweza kufanya hivyo. Na pengine nikwambie tu kwamba tunapokwenda kwa upande wa matangazo haya, wakati tunakwenda moja kwa moja, miongoni mwa watu ambao wao wameshiriki matangazo ni pamoja ambao kwa kiasi kikubwa ndio wanaunda basi ile board wa Africa Media Group pamoja na vyombo vingine vilivyo chini ya chama Magic FM vyenyewe vipo katika kampuni ya Africa Media Group Limited, ambapo studio mpya zimeweza ambazo hivyo kama ambavyo kazi ambayo vyombo hivyo vinapaswa kufanya, ambayo ni kuwahabarisha Watanzania, kutoa elimu kwa Watanzania, lakini zaidi kutoa taarifa juu ya yale mambo yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo tunavyozungumza hivi sasa inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambayo yeye Uzinduzi Channel 10 kupitia kampuni hiyo ya Africa na Magic FM imeendelea kuifanya, wanaendelea kufanya na kwa uadilifu kwa Tanzania makubwa, na hayo ikiwa ni maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatekeleza.
210. Hivyo ndivyo ambavyo Rais Tanzania Dr. John Pombe amezindua jengo la Jitegemee ndani yake, lakini pia kuna studio.
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, tunaomba uketi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba tuanze itifaki ya ratiba yetu ya leo kwa sala na dua, na kwa kuwakaribisha viongozi wetu kwa dakika 2, na tunaanza na Sheikh Alhad Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, aweze kufanya dua kwa dakika 2. Sheikh, karibu.